Hupendi amani? Nisikilize kwa makini. Naomba urudi nyumbani kwa amani tu. Tusije tukafanya fujo kwenye mji wa watu. Umenielewa wewe?
Latifa, hivi kuna utimamu sahihi kwenye kichwa chako wewe? Eh? Yaani umenikimbia mimi ili uje duniani kuanzisha mahusiano na mwanadamu? Tena kiumbe aliye dhaifu vile? Nisikilize vizuri. Hakuna nilichofuata hapa duniani isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo itakulazimu uchague moja kati ya haya mawili. Tuondoke turudi nyumbani au nimtese kila mwanadamu atakayethubutu kuwa karibu yako.
Sikiliza. Labda sio mimi Lati. Utachezea hao hao, lakini sio hao waliokuwepo karibu yangu mimi. Na kingine utambue ya kwamba huku sio kwenye utawala wetu. Hivyo naweza nikakufanya kitu chochote kile na hakuna kunizuia. Nadhani unanitambua vizuri.
Ha! Unanitishia sio? Ha? Ni sawa, mimi na wewe sote tumeumbwa kwa moto. Lakini usisahau kwamba wanaume tuliumbwa tuje kuwaongozeni nyinyi wanawake. Kwa hivyo hizo fujo unazozizungumzia Latifa ndo mapenzi yangu yalipo kwako. Nadhani na wewe unanifahamu vizuri sana.
Aha. Mimi nakujua wewe, lakini wewe unijui mimi undani wangu nipoje. Naweza nikakurudisha nyumbani jina tu.
Da. Kweli mwana kulitafuta ndo mwana kulipata. Tangu amekuja huyu jini kwenye maisha yangu, hakuna raha yoyote ninayoipata.
Vipi, mbona uko na mawazo sana? Unawaza kitu gani hasa?
Hivi kwa ile tukio ambalo limetokea pale, nawezaje kukaa bila mawazo? Alafu baba nikuulize kitu kimoja. Yule jamaa ni nani? Na alikuwa anataka kunifanya nini?
Nilikwambia hapo awali kwamba kuna jini wa kiume amekuja kwa ajili yangu mimi na anataka kunichukua ili tuondoke pamoja, na haya matatizo yote yataisha.
Sasa kama shida ni hiyo, si uondoke naye? Kwa sababu ukiondoka naye matatizo mengine yatapungua upande wetu.
Mimi sitaki kuondoka naye kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yangu mimi tena? Kivipi yani?
Yaani Aboi, huja hata kuniuliza jina langu naitwa nani, na hata kuniambia kwamba unanipenda, wakati sura yako tu inaonyesha dhahiri ya kwamba una kitu ndani ya moyo wako na hutaki kuniambia.
Haya. Tuanzie hapo kwenye jina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa au Ratiwa Mkongwe.
Nimeipenda hiyo. Latifa, kwa hali ya kawaida ingekuwa ngumu sana mimi kukuelezea hisia zangu na hata kukuuliza hilo jina lako, kwa sababu nilikuwa sijakuzoea kabisa. Ila kwa sasa hayo yote naweza kuyafanya.
Ni kweli hata mimi nimekuwa nawe kwa muda mchache sana, lakini nimekuzoea kama tumejuana zamani.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda muda mrefu sana. Ila kilichokuwa kinanichelewesha ni mazoea tu ya mimi na wewe. Latifa, nakuahidi nitakupenda kwa uwezo wangu wote. Sitokuja kukuumiza.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Na mimi nakuahidi nitakupenda zaidi na nitakulinda kadri ya uwezo wangu.
Unajua mkongwe, sasa hivi tumekuwa tuna hofu kubwa sana kukaa na wewe. Kwa haya mauzauza, haya maajabu haya, alafu unachukulia simple sana. Hayatoka tokea masuala majini majini. Ah, ndugu yangu, afu wewe ndugu yangu bwana, sasa hivi tunakuogopa bwana, si kweli bwana. Ah, au unaonaje ndugu yangu?
Ah, sio daktari.
Umesikia wanangu? Kitu ambacho mnatakiwa kuamini, hakuna kitu kizuri ambacho hakina madhara.
Mimi hapo mkongwe mimi nakukatalia. Kusema hakuna kizuri kisichokuwa na madhara, mimi nakukatalia. Wewe unataka kutuaminisha kama mchele una madhara nao?
Huu vipi? Haujawahi sikia mtu kaingiliwa na punje ya mchele kwenye njia ya hewa, anakohoa anakorofoka mpaka anakufa? Hujui hilo?
Ila mimi nishawahi kusikia, lakini swala hilo likitokea hapo inakuwa ajali kazini. Usitaki kutuaminisha kama mchele una madhara bwana.
Alafu isitoshe ndugu yangu, unajua mjamaa zamani alikuwa anatupinga pinga sana. Lakini sasa hivi mbona toka pamoja naye? Bwana ndugu yangu, tuwe makini. Hapa kuna jambo si bure.
Nyebu nisikilizeni bwana. Unajua huu sio wakati wa mimi kuwabembeleza. Yaani sio wakati wa mimi kuanza kukaa na nyinyi kupiga piga story kama nawatongoza. Sawa? Kitu ambacho nawaambia, yule jini wa kiume nadhani mmemuona wote. Yule amekuja duniani kwa lengo la kututesa sisi. Sawa? Tena sasa Latifa alichokisema, tuungane mimi na nyinyi ili tupate msaada kutoka kwake. Sasa kama mtaendelea kubaki na hiyo kiburi yenu, kama mtaendelea kubaki na hiyo jeuri yenu, wanangu mimi siwashauri tena, sitowafuata tena kuwaambia chochote. Haki ya Mungu nawapieni. Msishtuke sasa, mnaenda wapi? Tulieni sasa. Huyo hapo mwenyewe. Waambie hawa kuelewa.
Nyie, alichowaambia rafiki yenu ni cha kweli, na kwa sasa mtakiwi kutengana kabisa. Tumeelewana? Aboi, hii vita ni ngumu sana. Nitakuja ili tuzungumze vizuri.
Sasa mnaogopa nini? Mnashtuka kitu gani? Hii jambo la kawaida mbona sasa hivi?
Kama mkongwe una moyo sana kwa swala hili.
Yaani ndugu yangu mtu anayayuka hadharani unasema masuala ya kawaida? Oya bro, si kweli.
Huyo si kweli baba yangu.
Yaani wiki hii sio mchezo. Yaani mwanangu Jumatano miayusho, Alhamisi miayusho, Ijumaa miayusho, songo mbingo tu maisha ya kweli rafiki yangu. Huku kazi shagalabagala, huku kazi shagalabagala, maisha ya kweli sisi tunaishi vipi rafiki yangu? Sisi tumemkosea nini jaa rafiki yangu? Wewe Mungu, wewe msikia kilio changu kwanza mja wako kwanza. Ah. Inabidi nimwambie mwanangu Sila Genius collab kama vipi, yani mwanangu Force King zile zile za kiuni. Lakini sio mchezo mwanangu. Da! Da, blaza mwanangu na huku tena mshikaji wangu, kwani complain nini ndugu yangu?
Hata nikikuacha ukimbie, unahisi kuna mahala unaweza kukimbilia mimi sitafika?
Najua hilo blaza.
Ikiwa mtaweka kumbukumbu zenu sawa, mara mwisho tulipokutana niliwaambia, iwapo nitahitaji msaada wa kibinadamu, ni nyinyi pekee ndio wa kunifanyia kazi zangu.
Kazi aina gani hiyo blaza ambayo sisi tukafanya rafiki yangu katika ulimwengu huu, rafiki yangu ikakushindwa blaza?
Hakuna kazi inayonishinda. Jambo la kibinadamu nitaliacha kibinadamu. Na ndio maana nataka nyinyi mnifanyie kazi yangu. Kuna vijana watatu ambao watu sitataka wapate amani hata siku moja ya maisha yao mpaka siku ya mwisho watakapoiacha dunia. Na nataka watu wa kuwanyima hao vijana amani muwe ni nyinyi. Nataka muwatese kwa kadri ambavyo mnaweza, kuanzia muda nitakaoondoka mimi hapa mpaka mwisho wa maisha yao.
Sema sasa kwa kutueleza kama huko blaza, rafiki yangu kila sehemu, rafiki yangu kazi kama hizo. Sasa blaza fikiria kazi kama hiyo rafiki yangu. Sema hapo wa blaza. Baridi maisha kweli.
Akija mwenzio mwambie nilikuja.
Maisha kweli fresh.
Shogangu, hii kazi unaiweza?
Yaani we acha tu, na wananisumbua hatari.
Nimekumbuka shoga yangu. Ngoja kwanza niweke pembeni. Hivi ile issue na mkongwe imeishia wapi? Sasa hivi hakusumbui tena?
Shoga, anaanzaje kunisumbua? Na wakati ana kumbukumbu zake vizuri. Na mara ya mwisho nimemsuuza, nimemnao, nimemchamba, nimemnanga. Sidhani kama atanisahau kwenye maisha yake yule.
Yaani mwali wewe na kumchamba ushamchamba?
Mimi nataka ujinga sasa. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo nina shida. Yeye mwenyewe ana shida, ana tabu zimemfika mpaka kwenye macho. Haya, nimchukue mwenye shida mwenzangu tunafanya nini? Mimi nataka mtu ambaye ana mtonyo. Wewe unafanya masiara na hela wewe.
He. Kweli mtu sio nyau na asiyefaa kafaa. Dada upo.
Mbona kama question mark? Haya, unataka kumaanisha nini?
Shoga yangu. Sasa nikupe taarifa. Sasa hivi babu yule kacholali ananukia pesa. Hehe.
Ah, wewe nacho usiniambie hivyo mwenzio. Afu hizi habari mbona za moto? Wewe umeambiwa na nani?
Kwa kazi yangu hii nakosaje habari? Ninavyokuambia, sema tu hataki watu wajue. Kwa ushauri wangu shoga yangu, wewe anza kujisogeza mdogo mdogo mwali.
Mbona pambe? Haya shogangu, naanzaje kujibebisha na ile mitusi nilomwagia yote?
Yaani unataka kunitia aibu? Ina maana hujafundwa wewe? Hujui namna kumfuata mwanaume? Embu acha mambo yako ya kijingajinga wewe. Takufa maskini.
Shoga, shida sio kujibebisha. Shida naanzia wapi? Ile mitusi nilomtukana, zile kejeli zote, dharau, mixa kumwagia maji. Haya, mbona sura yangu nitaipakata?
Kitu ya mkongwe. Aka.
Ah, nimeumbuka mjini.
Kamdomo wako. Aka mie wa watu ndo kupata hela za nani huko za vikoba, ng'ang'ane na mambo mengine kumfundisha mtu mwaka.
Haya shoga yangu, nimezalilika mjini, nitaumbuka vibaya mimi.
Ah, mama la mama.
Waidoni huyu nani?
Mimi na wewe tutazungumza. Huyu ni mgeni wangu kaja kunitembelea. Ngoja nimsindikize kwanza.
Hujajibu swali langu. Huyu nani yako?
We dada, mbona sio mstaarabu wewe? Yaani hapo usichokielewa kipi? Na umeona kwa macho yako kwamba tumetoka ndani tumeshikana na mikono. Ni dhahiri kwamba mimi na huyu ni wapenzi. Alafu unakuja hapo tuna shout huyu nani huyu nani, unataka nini yani?
Sijakuuliza. Naongea na mume wangu. Waidoni huyu nani?
Baby, huyu ni rafiki yangu kaja kunitembelea. Anaitwa Pete.
Pete nani yako?
Dada, kusema kweli Wedo ni mpenzi wangu. Lakini hakuwahi kuniambia kama ameoa.
Sasa sikia nikwambie. Kabla sijafumba macho na kufumbua, naomba umepotea mahali hapa.
Mpenzi, naomba nisamehe kwa hiki kilichotokea hapa.
Waidoni, huo ujinga unaofanya kuna siku utakuja kukosti, sawa? Yaani siku mpaka nije kuua jitu hapa ndio utakuja kunielewa. Endelea.
Ah, mapenzi ya kibabe haya.
Kalinyo, mimi naviona bora tuungane na mkongwe. Kwa hizi shida yashakuwa maji. Acha tuyavulie nguo.
Ah, unajua ndugu yangu una akili mno. Kwa sababu gani? Unajua ile swala mimi nishalifikiria muda sana. Ila nitakaozungumze bali nikupe support. Alafu ile swala lina faida mara hizi mara mbili kama tukiungana na mkongwe.
Faida mara mbili? Una maana gani kusema hivyo?
Ah, Unaona mkongo sasa hivi anavong'aa. Cha kwanza tunakuwa kwenye ulinzi. Alafu cha pili, unaona tunapata pesa. Unaona mkongo sasa hivi anavong'aa yule mwenzetu yule. Sasa hivi akipita anadundika, pesa anapata. Kwa nini sasa tusiende pamoja?
Unachosema ni kweli ndugu yangu, tumepauka.
Yaani juzi Salma katoka kuniambia wanaume wote mbwa, sijaamini. Kumbe wanaume wote ni mbwa, washenzi, wapumbavu, wapuuzi wakubwa. Yaani hamna hata mstaarabu hata ni mmoja.
Hiyo Pete nikwambie, wewe Pete, tambua katika hilo kundi linalotokana baba yako naye yumo. Shamba. Kwa hiyo ndugu yangu tunafanyaje?
Kwa hiyo unajikuta nani hasa? Kwamba unaniweza sana? Aya, ushamaliza kujilimbwasa?
Mimi sijaongea chochote.
Siku nyingine urudie, mpuuzi wewe. Ah, mashemeji bwana. Sasa mashemeji zangu, naombeni mimi mnisamee. Kidogo huko nilipotoka kuna mtu amenikwaza. Sasa mnaweza mkanisaidia namba ya mkongwe?
Sasa wewe binadamu, alafu unaomba namba ya mbwa wapi na wapi? Na umeshazungumza kwamba wanaume wote ni mbwa.
Ah, jamani. Lakini nyie si mnanijua? Au nyie hamnijui? Aya, mbwacheni hizo basi, nipeni namba yake basi. Sifuri ngapi hapo niandike chap chap.
Ah, Kalinyo. Kumbe dunia ina mambo kiasi hichi. Toka lini huyu akashemeji yetu? Pete, usitaki kutokana mara pili. Sisi tushakuwa mbwa, usiforce tuwe binadamu. Hatuwezi kumiliki simu sisi.
Kwa hiyo namba napata sipati?
Sasa Kalinyo, mimi ninavyoona, hii mida yetu sasa ya kuinda. Twende bandani.
Ndio kibandani.
Twende bandani.
Wapuuzi nyie kwanza wote ni wale wale dumu na mfuniko. Nilijua tu nyie wote washenzi tu. Yaani mwanaume ya siku hizi sijui yakoje. Hapa nishakanyaga tena. Namba ndo nishakosa.
Tembeze kitu mwanangu sasa. Ehe mwanangu. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuuawa au wanatakiwa vipi?
Babu, hao watu sio kuuawa, maisha kweli. Hao watu wabidi wateseke mwanangu, yaani wateseke kweli kweli, wajue katika kiunganisho cha mchuzi ni nini, kitunguu au nyanya peke yake.
Pesa hii mwanangu, pesa ipo.
Sasa mimi muuni nitamuuliza jini kuhusu masuala ya hela. Baba anakuja kama kimbunga hapa, ndingi huyu. Hapa hivi tunapoongea mtu kutandinga anakuja.
Ah, kweli.
Hii nakwambia maisha yako, mimi sijauliza hela.
Baridi, hamna noma. Yaani mimi nakusikiza wewe kama tunaondoka, tunaondoka.
Minuno ya Simba. Ginja nginja baba, tuambe skati.
Wewe tu mwanangu, wewe tuondoke tu, kwani vipi?
Baridi tujichenge.
Oya. Abuyo. Vipi?
Safi, we Janeti.
Mwanangu badiliki. Yaani nimekuona vile nasema mbona kama namjua huyu? Mbona kama mwanangu mwenyewe vipi?
Safi Janeti, sasa kuna wewe.
Mimi niko poa kabisa wapi?
Familia.
Familia gani bana? Mimi nipo Kisera tu.
Ina maana hujaolewa?
Soon nakula ubwabwa.
Ehe, waona wapi?
Mbele mbele hapo kuna mtafani vimechangamka changamka ndo niko hapo.
Ah, hapa kwa mama Kibwandile.
Hapo hapo. Wewe unaonekana mwenyeji mitaa hii.
Mimi mwenyeji sana huku tena sana. Yaani mimi ukiulizia mkongwe hata mtoto mdogo anakuleta nyumbani.
Kwa ukongo wako nini mwanangu?
Ah, ya Mungu, si muda mrefu unazeekea huku mimi.
Sasa fanya mchakato mwanangu, niachie namba yako.
Ah, namba hapo andika, tunasha kwa majirani sasa hivi. Namba hapo ni 071 Tigo.
Sasa tutasomana bana.
Basi poa.
Mimi naingia kati hapo.
Wewe unaenda huko?
Usitaki kutokana mara pili. Pete. Pete, usitaki kutokana mara pili. Sisi tushakuwa mbwa, usiforce tuwe binadamu. Pete, usitaki kutokana tena mara pili. Sisi tushakuwa mbwa, usiforce tuwe binadamu. Tuondoke. Ah, mimi si mahindi. Nisha mahindi eh.
Tuondoke hapo, itakaa tu.